Katika mashindano ya CHAN, timu ambayo inaonekana kuwa na ushindani mkubwa na kuonyesha asilimia kubwa ya kuweza kutwaa taji hili ni timu ya Morocco. Bila kupepesa macho hii timu inaweza ikachukua tena kwa mara ya tatu sasa, kwani timu ya Morocco ilichukua back to back kombe hili la CHAN mwaka 2018 pamoja na mwaka 2020. Sasa kuelekea katika fainali hizi timu ambayo inapewa asilimia nyingi za kuweza kuchukua kombe hili ni timu ya Morocco ikiongozwa na kocha wake Tarik Sektioui ambaye amekuwa akitumia mbinu nyingi sana katika timu yake hii ambayo imeweza kuchukua ushindi mara kadhaa na hatimaye kufikia fainali. Ni nini basi ambacho kinaifanya hii timu ya Morocco iweze kuchukua ushindi mara nyingi zaidi na vile vile kuonyesha utofauti na timu zingine? Timu hii imekuwa ikitumia mbinu za spidi inapokuwa katika kwenda kushambulia mpinzani, imekuwa ikionekana kuwa na spidi kali sana. Na hiyo spidi inatoka wapi? Timu hii imekuwa ikitumia mawinga wake wa pembeni kama vile akina Baba Harid pamoja na Mehri Yosef ambao wanakuwa katika flanks za pembeni, lakini vile vile huyu nani forward wao El Kaabi Younes amekuwa ni mbunifu katika kuchukua nafasi ambapo wakati mashambulizi yanapokuwa yanaendelea. Kwa hivyo Morocco ni timu ambayo imekuwa na mbinu nyingi sana kwani ukiangalia vizuri wakati wanakaba wanakuwa wanatengeneza nafasi huku wanakaba, lakini vile vile wakishachukua mpira wanakuwa hawana muda wa kupoteza tena, sijui kufanya pasi nyingi nyingi. Wao wamekuwa wakienda moja kwa moja kusaka malango la mpinzani na kwa spidi zaidi, na ukiangalia vizuri wanavyoingia kwenye boksi la mpinzani wanakuwa na changanya changanya nyingi sana, yaani wachanganya wale mabeki kiasi kwamba hiyo spidi yao hiyo inakuwa inazalisha nini, pasi nyingi ndani ya boksi na hivyo kuweza kuzalisha magoli mengi sana. Lakini timu ya Morocco tuisifie tu kwa ubora wa uchezaji wake, kwani ni timu ambayo kwa kweli inatakiwa mataifa mengi yaweze kufanyaje kuiga uchezaji wake, jinsi ambavyo inawatumia mabeki wake wa pembeni akina Asal Abdelhak, yani ni tofauti na timu nyingi sana, kwani hawa mabeki wanavyopanda na kurudi yani ni